Katika kuelekea mapinduzi ya kilimo na uchumi unaotokana na viwanda, mkuu wa wilaya ya Kilwa Christofa Ngubiagai amewataka wananchi wa vijiji vya Hoteli Tatu na Kiwawa katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa kuchangamkia fursa za uwepo wa kiwanda cha kusaga kokoto kwa kupata ajira, ikiwemo kutoa ushirikiano kwa wawekezaji wazawa. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Akihutubia wakazi wa vijiji hivyo mara baada ya kuzindua kiwanda hicho, mkuu wa wilaya ya Kilwa Christofa Ngubiagai amebainisha kuwa pamoja na uwepo wa fursa mbalimbali katika wilaya ya Kilwa ikiwemo bahari, utalii na maeneo ya kilimo, ni vyema wakazi wa maeneo hayo kutoa ushirikiano kwa kampuni hiyo itakayosaidia kuongeza ajira hususan kwa vijana, ikiwemo ongezeko la pato la wilaya kutokana na usagaji wa kokoto na kuzisafirisha.
Mitambo ile ambayo mnaiona, kama hakutakuwa na mawe mazuri Hoteli Tatu na Kiwawa, mitambo ile haiwezi ikasaga kucha. Kweli si kweli? Lazima isage mawe ili kusudi iweze kutoa mazao ambayo tunahitaji katika ujenzi wa taifa letu changa.
Awali akitoa maelezo mafupi kwa mkuu wa wilaya kuhusiana na uwekezaji huo, mkurugenzi wa kiwanda hicho Godbless Kweka amewashukuru wananchi wa maeneo hayo kwa kumuuzia vipande vya ardhi iliyowezesha kujengwa kwa kiwanda hicho ambacho kitatoa ajira kwa vijana wenye ujuzi na wengine kupatiwa mafunzo kiwandani hapo, huku diwani wa kata ya Mandawa Swahaba Matajiri akiwataka vijana hao kuchangamkia fursa iliyojitokeza katika vijiji vyao.
Mungu amenijalia nimeweza kujenga mtambo huu. Mtambo huu utaleta ajira nyingi katika eneo hili. Mtambo huu utaingizia serikali mapato, kwa sababu tutasaga kokoto hapa. Kokoto hizi tutaziuza, tutalipa ushuru wa serikali ya kijiji, tutalipa ushuru wa serikali kuu, tutalipa mraba kwa ajili ya madini, na hizo hela zote zinaenda serikalini.
Tuitumie nafasi hii kushirikiana na yeye ili kuweza kutimiza azima ya lengo lake, lakini pia lengo linajulikana kwamba likitimia lile na sisi litarudi kwetu kutuletea maendeleo, kwa maana tutakuwa tunashirikiana na yeye ili kuweza kupata nini? Ajira.